Kuwashukuru kwa kura mlizonipigia. Kwa hiyo ulikuwa diwani, sasa utakuwa diwani mstaafu, muunge mkono Horombe, tusonge mbele kama ambavyo nitamwambia Muhabasi. Na nimefurahi kwamba ameanza kuongea maneno mazuri, hebu mpigie makofi. Ameanza kuongea maneno mazuri kabla sijaongea kwamba amekubali matokeo na amesema mwenyewe kwamba election was free and fair. Hakuwa na hujuma, sio? Kwa maana yake tunataka mambo ya namna hiyo. Wewe unakaa pembeni kama mstaafu, utoe ushirikiano na familia ya kuheshimu kama mtangulizi wake, ukaombe ushauri na pigie makofi. Una diwani mzuri. Maki diwani uzuri maana yake ni uelewa. Kwa nitakachomshauri kwamba mheshimiwa, nimeona una uelewa na kupewa nafasi watu hawajakosea. Hii kata ni kweli ilikuwa na changamoto kubwa ya maendeleo. Tuliamua kufanya maamuzi mahususi kuondoa ugomvi kwa diwani, kuona kwamba haleti maendeleo yeye, lakini pia tunapoenda kuomba kura tuwe na sababu kwenda kuomba kura na uungwaji mkono. Hapa atabaki diwani mstaafu na rafiki yangu au utakuwa mheshimiwa diwani. Sasa tunayo, nimejipanga kufanya kazi maradufu kuliko miaka 5 iliyopita. Wema unalipwa kwa wema. Naomba Jehita, Mwabasi na familia msimame mkumbate. Nataka picha ya watu watatu mmekumbatiana hivi na nanong'onezana jambo. Ndio. Shikaneni mikono. Hey, mshikamano. Mfano hili atapigiwa kura za kishindo 100% kwa diwani wa kata hii. Hebu tuone. Asante sana. Mmenyosha mikono juu mbinguni na Mungu wa mbinguni ameona. Tarime vijijini mpya, Tanzania mpya. Asante sana. Hii ni siasa, wewe usio na hofu na mimi. Mimi nilikuwa mtoto historia. CCM oye. Unajua mimi ni msema kweli. Hamna shida. Unaona? Mimi ni msema kweli, lakini hiyo ni historia imeishapita, si ndio? Kwa sababu kila mtu alikuwa anatafuta upo kwenye kambi kwamba ni vizuri ukashinda. Si ni kweli? Kwa sababu siwezi kuja, lakini mimi kwamba mimi aliyenipigia kura na ambaye hakunipigia kura wote ni wa kwangu. Mimi ni mbunge wa wote. Nachomwambia ndugu Kisase, maarufu kama Madawa. Mimi hatujao karibu sana mimi na wewe. Lakini nakufahamu. Nilichompigia simu nikamwambia wewe kubali matokeo, uwe diwani mstaafu, hata siku ya kupiga kura pale. Siku na kitu kilitokea. Najua hapa tayari zimezidi kupungua. Kwa hiyo sasa ni kwa mzee ongea sana. Sasa umepata heshima ya kuwa diwani wa kata hii. Na unapata heshima kwa mfululizo mara mbili. Ni wachache wanapata hiyo bahati. Kwanza umeshinda na kuongoza kura za maoni. Alafu ya pili, hao watu waliambizana kwamba kama mzee Kisase amepata kiti tusimsumbue aende bila kupingwa. Ongo kweli? Heshima mara mbili. Sasa wanasema wema unalipwa kwa wema. Wema unalipwa kwa wema. Mimi najua kata hii ina changamoto. Ina kero. Wewe subiri uchaguzi uishe. Tambua changamoto za kila kata, kila eneo.
Zungumza machache, mimi naamini wewe kwanza ni rafiki yangu na sina wasiwasi na wewe, na nakuhakikishia kata yangu itakupigia kura za kishindo. Kitu kingine, usiambiwe maneno na watu kwamba mwenyekiti hakuungi.
Kata hii ni ya Chama cha Mapinduzi na tunategemea mama yetu atapata kura nyingi kuliko kata yoyote. Sambamba na mama yetu, na wewe mbunge pia, kura ni hizo hizo. Nadhani kwangu sina sababu ya kuelezea kwa sababu naona walinipitisha mimi kwa kauli moja. Sasa deni ambalo tutakuwa ni kwamba Mheshimiwa mbunge, ukifika pale bungeni lazima sasa uiangalie kata hili kwa jicho la huruma.
Mheshimiwa akiwa mheshimiwa, mimi diwani wa kata ya Kemambo tulienda njia mbili tofauti.
Kabisa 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 kabisa, na mheshimiwa mbunge, wala sio Mwita Waitara. Tulienda njia mbili tofauti, na ile njia mbili tofauti ndio iliyonifanya nimwambie aje akutane na watu hawa. Ile njia mbili tofauti, wapo watu wengi niliwamezesha. Kwa nini? Na nani tukubaliane kwamba lilikuwepo jambo gumu, kimsingi lipo, ambalo kwa maana ya watu wa maeneo ya huku chini tuliliona kama halijakaa sawa, lililokuwa linahusiana swala la pesa CSR. Na hilo lilifanya mimi na mbunge kwa wakati huo, kwa ukweli wa Mungu niseme tulionana tu kama kuonana, kwa sababu niliiona haijakaa vizuri, ikapelekea na yeye akaniona kama hanioni. Huo ndio uhalisia. Maana mtakumbuka hatua ya mwisho hapa ambayo kimsingi wakati mwingine mliona Kugomba ambaye nilikuwa nagombea kata ya Kemambo. Yaani Mwita, mimi nilijiuliza hata kule 24 zile alizipataje? Mimi nimwambia katibu wa CCM wa wilaya. Nilijiuliza kwamba amezipataje. Sasa kwa sababu wewe ndiye mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, na hawa watu waliokaa hapo wote wana CCM. Sasa tunafanyaje? Maana yake ni kwamba ni muhimu tukafanya kampeni na kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Sasa hili jambo hili ndio nilidhani kwamba ni vizuri ukaja hapa ukatueleza, ukawaeleza hawa watu, hata wakati mwingine ukanifungua na mimi kichwa, sababu tumekutana tukazungumza sana mheshimiwa, kwenye swala la pesa ya CSR tumezungumza sana sana tu. Si kwamba sisi ni wachoyo, si kwamba sisi hatutaki watu wengine wapate, hapana. Ni maeneo fulani umekuwa ukituweka huko, lakini sisi nao tunatamani halmashauri ya kwetu iendelee. Lakini kumbuka hivi, kishaingia hivi unaona namna ambavyo unaweza kuwasaidia watu hawa. Tukubaliane sasa kwamba tunakwenda kwenye kuomba kura, na hili na hapa tuliporudishwa, tumerudishwa na baba mmoja na mama mmoja. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa tukishakubaliana kwamba tunakwenda kutafuta kura za CCM, na lengo langu wala si kuja kuwaomba ninyi kura, ni ninyi kutafuta kura za CCM. Maana yake unatafuta kura za diwani, unatafuta kura za mbunge, unatafuta kura za rais. Hapo unatengeneza kura za pamoja. Twende tukatafute kura za CCM. Hii tofauti kama itaendelea kuwepo, tutakapomaliza tutatafuta namna gani ambayo tunaweza kuimaliza. Naamini hivi kama Mheshimiwa Mwita,
Kuna mambo machache nataka nitoe ufafanuzi. Kwanza ni kupokea ushauri wa mzee yule amesema ni Michibi, si ndio? Ametoa hoja ambayo kimsingi nilisema siku ile kwa mgombea mwenza na nimerudia hapa kwamba mimi nipo tayari tukimaliza uchaguzi tuitishe mkutano kama huu, muunde hiyo timu, tuende tukaone wakubwa, tupeleke ujumbe. Sasa nihukumiwe baada ya kushindwa kutetea hoja kwamba kwa sababu tumeenda kuona wakubwa alafu nikapinga hoja. Hiyo ndio naweza kusema kwamba bado tumeenda pale ametugeuka. Sasa ndugu zangu. Jambo la pili, sitaki kumkanusha mzee Mroni, lakini CSR na hizi kanuni ni za nchi nzima. Kwa hiyo kama ningekuwa na watu pale TAMISEMI nazungumza nao, wala hahusiki na jambo hili, ni waziri wa madini. Ni swala la nchi, lakini uzuri ni kwamba kanuni huwa zinabadilishwa. Ukifikia mahali, kwanza ni mara ya kwanza zimeletwa na hapa zimekuwa na maneno mengi, kila kitu kama nilivyosema rais anajua. Kwa hiyo bado kuna uwezekano tuweka hoja wakaipokea, wanaweza wakareverse. Nimesema kulikuwa na maoni zije 50 kwa 50 au hapa zibaki 60 kwingine ziende 40. Kadri ambavyo wengi wataona inafaa.
Bado itabadilishwa. Na ni waziri tu akishakubali kupitisha, wataitengeneza na itaanza utekelezaji. Mama Samia oye! Bugomba oye! Jamani, mmemuona Bugomba? Mtampa kura za ndio? Tarehe 29 mtatiki. Na mimi je? Hebu onyeshe mikono unakopiga kura kwa Mama Samia. Wanyoshe mikono wapiga kura kwa Bugomba. Wanyoshe mikono wote mchague tarehe 29. Asante sana, Mungu mbinguni awabariki sana. Ndugu zangu madiwani, hoja yangu ni kwamba watu tutakuja hapa tuzungumze waelewe. Ili na mimi nikipeleka hoja halmashauri ya kwamba hili jambo ni matakwa ya wananchi hao wanataka mabadiliko katika ile sheria, si ndio? Ndio hoja yangu mimi. Lakini kimsingi hoja tumeipokea, tutaifanyia kazi. Na tukiifanyia kazi tutaleta mrejesho. Sawa sawa. Asante sana mwenyekiti.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.